Kwingineko ni kwamba mshindi wa nishani ya shaba kwenye michezo ya Jumuiya ya Madola mwaka 2018, Christine Ongare, amefuzu kwa raundi ya pili ya mashindano ya dunia ya ndondi ya wanawake baada ya kuilemea Rahma Maganga wa Tanzania katika ukumbi wa Indira Gandhi mjini New Delhi, India. Mashindano hayo ya dunia ambayo ni majuma mawili yatakamilika tarehe 31 mwezi Machi, huku yakitumiwa pia kama mashindano ya kufuzu kwa michezo ya Olimpiki mwaka 2024 mjini Paris, Ufaransa.
Bondia wa Hitsquad Christine Ongare aliingia kwenye pigano hilo akinuia kukirejeshea kikosi hicho hadhi yake baada ya wenzake Pauline Shege, Amina Madha na Anne Wanjiru kupoteza mapigano yao. Ongare alianza vyema pigano hilo na kushinda raundi ya kwanza kwa urahisi. Kwenye raundi ya pili, bondia huyo alimzidi maarifa mpinzani wake na kumlazimu refari kusimamisha pigano hilo.
Red round, Christine Ongare from Kenya.
Nina imani hakuna mtu ikuwagi imeandikwa limit ati hiki nini medal ama kufika hapo juu ni kwa mtu fulani. Ile imani uko nayo na kulingana na ile bidii yenye uko nayo na ile courage na imani nitapita tena step ingine zaidi ya hiyo.
Round one.
Wakati huo mwenzake Friza Anyango alishindwa na mshindi wa nishani ya fedha kwenye mashindano ya dunia mwaka 2022 Halifa Imeno Algeria kwenye pigano lao la uzani wa welter baada ya refari kusimamisha pigano hilo katika raundi ya kwanza.
I'm actually so disappointed and heartbroken at the same time kwa sababu ref amesimamisha game, sijui kwa nini. Sijakula, sikuwa nimepigwa nikaanguka, ndio game imeanza. I think it's so unfair because hata siwezi explain what has really happened. Hata 1 minute ijaisha.
Na referee yeye ameofficiate hiyo mchezo based on mambo ya reputation. Yeye ameshamwangalia yule akaona ni bingwa, huyu mwingine hajulikani, akafanya hiyo mistake kubwa sana. Nimecomplain kwa technical delegate but it all ends there.
Mabondia wanaowakilisha Kenya kwenye mashindano ya dunia ni Christine Ongare uzani wa minimum, Veronica Mbithe uzani wa fly, Lona Kusa uzani wa light middle na nahodha Elizabeth Andiego miongoni mwa mabondia wengine. Mashindano ya dunia mjini New Delhi, India pia yanatumiwa kama mashindano ya kufuzu kwa michezo ya Olimpiki mwaka 2024 mjini Paris nchini Ufaransa. Washindi wa nishani ya dhahabu wanatuzwa takriban shilingi milioni 13, washindi wa nishani ya fedha milioni 6 na laki 5, huku mabondia watakaonyakua nishani ya shaba wakituzwa shilingi milioni 3 na laki 2.